Mtazamaji wa Andrew_TZ. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama, hii ni Andrew_TZ. Tafadhali subscribe. Tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na YouTube kwa jina la Andrew_TZ1. Leo tutajifunza namna ya kuweka subtitle kwenye movie au video kwa kutumia simu ya mkononi. Utahitaji application ya VLC ambayo ni hii hapa. Utaipata kwenye App Store na Play Store. Baada ya hapo utaibonyeza na kuifungua, kisha utachagua video unataka kuiwekea subtitle. Mfano mimi nachagua hii hapa. Kwa sababu ya copyright nitazuia sauti. Baada ya hapo itakufanya zoezi la kuwekea subtitle. Kama unavyoona video yangu haina subtitle hapa chini. Nitachofanya ni kwenda kuweka subtitle. Nitakuja hapa, nitabonyeza hapa, kisha itaniletea option, nitachagua download subtitles, kisha nitachagua manual search. Kwenye manual search itaniletea option ya kuandika jina. Nitaandika. Pia kama ni movie utaipata hapa hapa au utaenda kudownload subtitle kwenye Google. Baada ya hapo nitakuja kusearch. Kuna option ya season, episode. Kama ni movie unachagua, kisha utasearch. Baada ya kusearch no result, maana yake video hii haipo. Basi subtitle yake haipo kwenye VLC, basi naenda kuitafuta Google. Google nimeidownload hii hapa, nitaicopy kisha nitaenda kuipaste kwenye faili langu maalum nilotengeneza kwa ajili ya subtitles. Nimeliname my subtitles, hili hapa, nitalifungua kisha nitapaste. Baada hapo nitarudi kule kwenye VLC, nitafuata njia ile ile, nitabonyeza hapa, lakini kwa sasa nitabonyeza select subtitle na sio download subtitle. Sorry, select subtitle. Nikiselect itanipeleka kwenye storage. Nitachagua mahali nilipolisave. Mimi nilisave internal memory kwenye faili la my subtitles. Nitatafuta lile faili na kisha kulifungua, na hapo nitaikuta subtitle yangu. Hili hapa my subtitles. Nitalifungua na subtitle yangu hii hapa, kisha nitaibonyeza, nayo itakaa moja kwa moja, na hapo nitaanza kuenjoy kwa kuangalia movie yangu au video yangu ikiwa na maandishi hapo chini.